Jibu akamwambia, nitafanya nini? Kwa sababu sheria ya Shushan ni kwamba kama mfalme hajakuita haufai kwenda kwake, hata kama wewe ni malikia, hata kama wewe ni mtoto wake, hata kama wewe ni mke wake, kama hajakuita hufai kuonekana pale. Na Esther akamwambia kwamba leo ni siku ya 30 hatujaionana na mfalme. Haleluya! Wapendwa, wakati mwingine mwa mnajipanga sana. Unasikia ameolewa na mdosi, lakini 30 days he has never seen the mdosi. Wewe mzee wako apotee 30 days utadu? Hey, tutajua, hata kanisa tutajua. Siku 30 mzee haonekani, hata mzee afadhali. Siku 30 mama haonekani, mzee atachanganyikiwa. Afadhali hata wa mama, afadhali wanaweza vumilia. Siku 30 mama haonekani. Haki ya nani? Boniface hawezi kaa kwa kazi, hawezi. Anaweza potea na bunduki aje kutafuta mama Jadel ako wapi. I'm telling you 30 days. Eti haujasikia, hujapigiwa simu, haujajua watoto wakoje, 30 days. Ah, hiyo hata haiwezekani. Eh? Wanaume, ni ukweli ama ni uongo? Jacob, ni ukweli ama ni uongo? Ukweli kabisa. Lakini hapa siku 30 Esther malkia hawajaionana na mfalme, na anamwambia Mordekai, na unajua ni makosa kwenda mbele ya mfalme. Mordekai alimwambia jambo moja ambalo nataka liwe fundisho kwa kanisa. Akamwambia Esther, usidhani wewe ni malkia, Wayahudi watakufa na wewe ni Myahudi, eti kwa sababu wewe ni malkia eti wewe utabaki. Na hata kama utabaki, usidhani familia yako itabaki. Na hata kama familia yako itabaki, hamtakuwa na furaha. Kwa nini? Nani anajua kama Mungu amekuweka hapo wakati kama huu ili uwe msaada kwa Wayahudi? Haleluya. Nani anajua yawezekana Mungu amekuweka hapo uwe msaada kwa watu wengine? Nani anajua? Nani anajua yawezekana Mungu amekufanya mwalimu uwe msaada kwa watu wengine? Nani anajua yawezekana Mungu amekufanya mzee wa kanisa uwe msaada kwa kanisa? Nani anajua yawezekana umepewa uwe kiongozi wa mtaa uwe msaada kwa mtaa? Nani anajua yawezekana umepata baraka hiyo ili kanisa lisisumbuke, uwe baraka kwa kanisa? Nani anajua yawezekana umebarikiwa kwenu, wewe ndio uko na fedha, wewe ndio uko na pesa kwenu, ili uwe baraka kwa nyumba ya mamako. Nani anajua? Mordekai akauliza swali, nani anajua Esther, yawezekana uko hapo ili uwe msaada kwa Wayahudi. Hebu angalia maisha yako, angalia nafasi ambayo Kristo amekupatia. Mara nyingi sisi hukosea, maana tunaangalia yale ambayo Mungu hajatupatia. Tunaangalia yale ambayo Bwana hajafanya. Hatuangalii yale ambayo Bwana amefanya. Hebu angalia yale ambayo Mungu amefanya na ujiulize, ni kwa nini Bwana amefanya hili? Yawezekana amefanya hilo ili uwe msaada sehemu fulani kwa watu wengine, kwa huduma yake, kwa nyumba yake, kwa kanisa lake, kwa nyumba yenu, kwa familia yenu, kwa kijiji chenu. Bwana amekuweka hapo uwe msaada. Haujakuwa daktari uringie watu, umekuwa daktari ili usaidie wamama wanaoteseka. Umekuwa daktari ili uwaishe, uwasaidie wanaokufa. Umekuwa daktari ili uwakumbuke wale ambao wameumia. Haujakuwa daktari ili utese watu. Kwa nini Bwana amekupea nafasi hiyo? Kwa nini Bwana amekupea nafasi hiyo? Kwa nini uko mahala ambapo uko? Kwa nini Bwana amekupea neema ya kuomba na wengine hawana? Kwa nini Bwana amekupa sauti ya kuimba? Kwa nini Bwana amekubariki na mtoto na wengine hawana? Kwa nini wewe umeolewa na wengine hawajaolewa? Kwa nini? Kwa nini? Kuna sababu ambayo Bwana amekupa kile ambacho amekupa na wengine hawajawapa. Biblia inasema Mordekai akamuuliza Esther, unafikiri Kukuwa malikia ni kwa sababu yako mwenyewe? Unafikiri kukuwa malikia ni kwa faida yako mwenyewe? Unafikiri kukuwa malikia ni kwa kufurahisha mfalme? Bwana alikutengenezea nafasi hiyo ili uwe msaada kwa watu wengine. Bwana alikutengenezea nafasi hiyo ili wakumbuke watu wengine. Sijui nafasi ambayo uko nayo unakumbuka nani? Haleluya. Wakati maneno haya yamempata Esther, Esther yakamuingia, Esther akajiuliza maswali. Unajua tulishatoka mlango wa 3 tuko mlango wa 4, tunaelekea kumaliza mlango wa 4. Esther akajiuliza maswali. Kweli niko hapa kama malikia? Akajiuliza tu mwenyewe maswali. Akatuma mkuu wa watumishi wake, mlango wa 5. Akatuma wakuu wa watumishi wake. Kaenda akamwambia Mordekai, nataka tufanye kitu kimoja. Tunachukua siku 3 za kufunga na kuomba. Hakuna kula mchana, hakuna kula usiku. Hey. Haleluya. Hakuna kula mchana, hakuna kula usiku. Tunachukua siku 3, Wayahudi wote wafunge, na mimi pamoja na wajakazi wangu ndani ya kasri la mfalme hatutaonja chochote siku 3. Tutakaa mbele za Bwana na kulia mbele za Bwana. Baada ya hapo nitaingia kwa mfalme, kama ni kufa wacha nife, lakini Wayahudi hawataangamia nikiona. Haleluya, haleluya. Baada ya kusikia habari, Esther anachukua hatua ile ile ambayo Mordekai alichukua. Hatua ambayo Mordekai alichukua, mtumishi wa Mungu, aliingia kwa maombi ya kufunga. Esther alipopata habari, naye anaingia kwa maombi ya kufunga siku 3. Wapendwa wa Mungu, sijui wewe unafanya nini ukisikia habari mbaya. Watu wengine mkisikia habari mbaya, mnaanza kutusi mume wako. Ukisikia eti mume wako alipatikana na mwanamke sehemu fulani, unaanza kumwambia sacha konogo kangi chinga wewe. Niliolewa na mtu aina gani huyu? Angalia wengine kitu wanafanya, wanaingia kufunga, sio kutusi. Nani aliokoa ndoa yake na matusi? Nani? Nani aliokoa ndoa yake na matusi? Huwezi okoa ndoa yako na matusi. Huwezi okoa watu wako na matusi. Kama Mkristo, style ambayo watu wanatumia ni kuingia kwa maombi. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Esther akasema siwezi ona Wayahudi wanaumia na mimi niko hapa. Akajua hata kama yeye ni malikia, hata kama ako na mali kiasi gani, hata kama ako na mfalme ambaye ni tajiri kiasi gani, hata kama amepata kibali mbele ya mfalme, hawezi akasaidia watu wao isipokuwa ameingia kwa maombi ya kufunga na kuomba. Mpendo wa Mungu, naomba ujifunze neno siku ya leo. Wakati unapata habari mbaya, sio wakati wa kucheka, sio wakati wa kutembeza habari hiyo, ni wakati wa kutafuta watu waaminifu watakaosimama na wewe na wakaingia kwa maombi pamoja na wewe. Esther akaita watu wakasimama pamoja naye kwa maombi. Usitafute watu wa kutangaza habari yako mbaya. Usitafute watu wa kueneza habari yako mbaya. Tafuta watu watakaojitolea waseme hautaangamia, tukiwa hapa tutajitolea, tutasimama na wewe kwa maombi. Tutasimama na wewe kwa maombi. Esther kwa siku 3 wakafunga wakimlilia Bwana. Adui ameamua kushambulia Esther kwa sababu ana mamlaka makubwa, ana nafasi kubwa. Adui ameamua kushambulia Mordekai kwa sababu anamtumikia Mungu kwa uhakika. Wapendwa, wale ambao mnamtumikia Mungu kwa uhakika, sikiliza, kuna mashambulizi yatakuja, lakini Yasiwe kikwazo mbele zako. Kuna mashambulizi yataonekana. Wale ambao mnamwabudu Bwana na matoleo yenu kwa uhakika, usiwe na wasiwasi, mashambulizi yatakuja, lakini kuna jambo unaweza ukafanya peke yake, ni kumuita Bwana, ni kumwabudu Bwana, ni kumlilia Bwana, ni kuomba Bwana, ni kufunga peke yake. Majaribu yanapokuja, simama katika haki, simama katika ukweli, simama katika maombi, mutafute huyu Bwana. Majaribu yanapokuja si wakati wa kutoroka, si wakati wa kuachana na kile ulikuwa unafanya. Sikiliza mpendwa, wakati unataka kushambuliwa, usiseme sasa hii imetosha, nimechoka. Hapana. Hapo ndio unaendelea kumtafuta Bwana. Mashambulizi yapo. Adui anataka kushambulie ndio usifanye kile ambacho unafanya. Kuna watu hapa ambao wameshika familia zao, wanaziombea. Kuna watu ambao hawawezi wakamaliza kuomba kabla ya kutaja wazazi wake ama ndugu zake. Hao watu adui hapendi unavyoombea familia yako. So atakupiga kwa sababu umesimama kwa pengo kwa familia yako. Atakupiga tu. Kuna watu ambao wamesimama na kulishikilia kanisa. Kuna watu ambao wameshikilia kanisa kwa maombi. Kuna watu ambao nina uhakika leo tukisema tunaanza kufunga, kuna watu ambao nina uhakika watafunga. Kuna watu ambao nina uhakika leo nikitangaza crusade, kuna watu nina uhakika lazima wataenda kwa hiyo crusade. Kuna watu wenye nikitangaza kesha, kuna watu nina uhakika watakuja kwenye kesha. Kuna watu ambao tukitangaza mchango nina uhakika watahusika. Hao watu wanaosimamisha kazi ya Bwana, adui mara nyingi anawatafuta. Adui mara nyingi anawatafuta. Jinsi ambavyo Mordekai ametafutwa, jinsi ambavyo Malkia ametafutwa. Na wengine mnatafutwa mpaka mnakufa moyo. Wengine hata hamjaanza kutumika, lakini adui amepiga hesabu akaona huyu akiendelea kukaa hapa kanisani atapata roho, atatumika. Anakupiga mapema, anakuondoa mapema, anakuondoa kwa uwepo mapema. Kuna wengine ambao nyinyi ndio mtasimama ndoa zenu zisimame. Kuna wengine ni nyinyi mtasimama watoto wenu wafaulu. Na kwa sababu adui ameona watoto watafaulu kwa sababu yako, anakupiga tu. Anaamua kukupiga. Anafanya mpango wa kupiga. Lakini mpendwa, fanya kama Esther na Mordekai. Waliposikia habari mbaya, waliwahi kwa Bwana Yesu. Hawakuwahi kwa mtu, hawakukimbia kwa mtu yeyote. Sikiliza mpendwa, hata leo ukipata mtoto ni mgonjwa, wacha kukimbia hospitali kwanza, mkimbilie Bwana Yesu kwanza. Shika mtoto wako, kaa na ujasiri, muombee, ama pigia pastor, ama pigia mzee wa kanisa, ama pigia a prayer warrior. Shika mtoto wako kwa imani, ombea huyo mtoto, ndio uondoke kwenda hospitali. Unaweza ukaondoka kwenda hospitali bila kuombea mtoto na akafa njiani. Umesaidia nini? Ombea mtoto, kataa maroho ya kifo, kataa maroho ya magonjwa, alafu mpeleke hospitali sasa. Maana umeanza na Mungu, ikafuata sasa na utaratibu wa mwanadamu. Sijasema tusipeleke mtoto hospitali, nielewe vizuri. Nimesema anza na aliye juu. Anza na Mungu aliye juu. Haleluya. Nasema anza na Mungu aliye juu. Kanisa hili lielewe, hatuna msaada kutoka sehemu yoyote ile. Msaada wetu unatoka kwa Bwana, unatoka kwa mfalme aliye juu. Hatuna msaada wowote. Watu wengi wamefikiria kanisa hili lilijengwa kwa haraka. Kanisa kubwa wanaliita kanisa la ghorofa, ni venye hawajaingia hapa. Sema kanisa la ghorofa. Wanaamini tuko na wafadhili, tuko na wazungu. Sikiliza, hatuna mfadhili, hatuna mzungu. Mfadhili wetu na mzungu wetu ni Kristo, ni Yesu aliye juu. Na kama ulijiunga na hili kanisa ukisubiri uone wazungu na wafadhili, sisi hapa tunamuona Yesu.
Uzuri Yesu pia ni mweupe, ni kamzungu fulani, so tunamuona Yesu. Wewe kuja upokee huyu Yesu. Kuja ukutane na huyu Yesu. Nasema ukutane na huyu Yesu. Yesu peke yake ndiyo msaada. Yesu peke yake ndio achi watu. Yesu ndio asahau watu. Yesu, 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 Yesu. Yesu peke yake. Yesu peke yake. Watu Wayahudi, Mordekai na Malkia Esther wakamtazama Bwana Yesu. Nakusihi kwa jina la Yesu, mtazame Bwana Yesu. Inua tu macho yako, mtazame Bwana Yesu. Ile hali unayoipitia, usiweke mawazo yako kwa wanadamu, mtazame Bwana Yesu. Mahitaji yako yote wewe mtazame Bwana Yesu. Nasema mtazame Bwana Yesu, yeye ndio ana uwezo. Nasema mtazame Bwana Yesu. Yawezekana akaguza watu wakakusaidia, lakini usiweke mawazo yako kwa watu. Weka mawazo yako kwa Bwana Yesu. Hata watakao kusaidia ni Bwana Yesu amewaagiza waje. Hata kama kuna wazungu Bwana atatuma waje kutusaidia, ni Kristo aliyewatuma. Ni Yesu atakayewatuma, sio mtu. Mawazo yetu yote yaweke kwa Bwana Yesu. Yaweke kwa Bwana Yesu. Huyu Yesu halali. Huyu Yesu hachoki. Huyu Yesu hasahau. Actually mimi pastor huwa nasahau, lakini huyu Yesu hasahau. Huyu Yesu hakuachi. Huyu Yesu haondoki kwako. Huyu Yesu unapoenda yuko pamoja nawe. Huyu Yesu ni rafiki wa kweli. Huyu Yesu hatangazi habari zako. Huyu Yesu anashughulika na wewe. Mordekai wakaangalia Bwana Yesu, wakaweka mawazo yao kwa Kristo. Biblia inasema, na hii inaniletea furaha sana, mnaomtumikia Bwana kuna furaha hapa. Biblia inasema Esther akaenda akajitokeza mbele ya mfalme. Alipofika bustanini, mfalme akanyosha fimbo yake ya dhahabu. Maana ilikuwa kwamba mfalme akinyosha fimbo yake ya dhahabu basi unapona, asipoinyosha unauawa. Wakati Esther amefunga, akiwa amejaa upako, akiwa amejaa nguvu za Bwana, akaonekana mbele ya mfalme kwa sababu ya upako wa Bwana ukashukia mfalme. Mfalme akanyosha fimbo yake mbele ya Esther. Esther akaiguza ile ncha. Esther hakufa kwa sababu ya Yesu. Esther hakuuawa kwa sababu ya Kristo. Natangazia mtu hapa, hakuna kifo kwa jina la Yesu. Hakuna kuisha. Yesu yupo, atakutetea, atakukumbuka. Ya. Kwa sababu ya zile nguvu alizokusanya kwa maombi, wakati tu mfalme amemuona akanyoosha fimbo na akatamka mwenyewe. Ninapenda maneno ambayo Mungu anafanya. Mfalme mwenyewe anatamka, anasema, Esther Malikia, ni nini kinakusumbua? Unataka nini? Hata nusu ya ufalme nitakupatia. Yaani out of 120 provinces, mfalme ako tayari kupea Malikia 60. Wewe sema chochote unachokitaka. Chochote unachokitaka. Mfalme Ahasuero akasema mbele ya Esther. Mpendwa, nikuulize hivi, ni nini hicho ambacho kimemshinda Bwana Yesu? Ni nini hilo ambalo limemshinda Yesu? Kama Esther anapata kibali mpaka mfalme yuko tayari kupeana nusu ya ufalme wake, nini hicho ambacho kimemshinda Yesu? Ninatangaza kwa hili kanisa, hakuna jambo ambalo linamshinda Yesu. Ninatangaza kwa kila mmoja, hakuna lolote ambalo linamshinda Yesu. Yesu ni yote ndani ya yote. Yesu ana uwezo wa kufanya yote. Aliyosimama kwa haki, aliyosimama kwa ukweli, Yesu atakutetea. Yesu atakutetea. Yesu atakutetea. Yesu atakutetea. Yesu atakutetea. Bwana Yesu atakutetea. Yawezekana unaona ni kama umefika mwisho. Sikiliza mpendwa, haujafika mwisho. Yesu atajitokeza tu. Yesu atajitokeza tu.
Yesu atajitokeza tu, Yesu atafanya tu. Mfalme akataka kumsikiliza Esther. Napenda Esther kwa sababu Bwana akawa ameweka hekima ndani yake. Alipoenda pale hakusema mara moja shida aliyokuwa nayo. Akamwambia mfalme, kama itakupendeza, ninaomba wewe na Haman mje kwa karamu, kwa sherehe ambayo nimeiandaa. Esther akawa na hekima, maana alikuwa anasimamia kasri, fedha ambazo zilikuwa mikononi mwake, kumbe alikuwa anatunza kidogo kidogo. Akafanya karamu bila kuomba mfalme pesa. Unaona? Ndio nasema wanawake, kuwa na nyinyi na hekima, tunzeni kadogo kadogo. Ukipewa shilingi 200 ya kununua nyanya, usinunue yote, tunza kadogo kadogo. Kuna siku ya mateso inakuja, kale ambako umekatunza katakuwa msaada kwa familia yako. Wakati huo Esther kamwambia mfalme, uje kwa karamu ambayo nimekuandalia wewe na Haman. Ilipofika jioni, mfalme akaenda kwenye karamu. Hekima ya Malkia Esther. Ninaombea wamama wote mpate hekima ya Malkia Esther. Nawaombea kwa jina la Yesu, pateni hekima ya Malkia Esther. Kwa sababu hii ilisababisha akapata suluhisho bila kukosana na mzee wake, bila kumwonyesha madharau. Wakaenda pale kwenye karamu. Baada ya kula, baada ya kufurahi na kunywa, mfalme akamuuliza tena, Esther Malkia, nikufanyie nini? Just imagine. Malkia Esther hakusema. Akamwambia, kama inakupendeza wewe na Haman muje kwa karamu mtakayowaandalia tena kesho. Hapo kesho moyo wangu utakuwa wazi kukuambia mfalme kila ambacho nataka. Sijui kama ni Mungu alimpatia Malkia hekima ya kumchelewesha mfalme. Na kwa sababu hiyo usiku, sema usiku, usiku Bwana akamtokea Ahasuero, akasababisha Ahasuero asilale, akaondoa usingizi. Kumbe ni Mungu anatupa usingizi wapendwa. Kumbe ni Mungu anasababisha tunalala. Akachukua usingizi wa Ahasuero. Biblia inasema Ahasuero akakosa kulala. Akaagiza wasomaji waje wasome vitabu mbele yake. Walipokuja kusoma, uone Mungu alivyo wa ajabu. Wakasoma mahala ambapo pameandikwa, kuna wakati Mordekai alikuwepo akilinda getini. Walinzi wawili wakawa wamefanya mpango wa kumuua mfalme. Lakini Mordekai aliye na moyo wa haki hakukubaliana nao. Akatoa habari na mfalme akaokolewa. Mfalme kusikia hilo akauliza wale waandishi, huyu Mordekai aliyemwokoa mfalme alifanyiwa nini? Alifanyiwa nini? Wakasema, mfalme, hakuna. Hakuna kitu Mordekai alifanyiwa. Na ujua wakati huo Haman ameenda amekusanya mke wake Terishi, te something pamoja na marafiki zake, amewaleta pamoja, amewauliza, kuna mtu anayenikosea hapa, kuna kamtu Mordekai kananisumbua, mnaona nikafanyie nini? Mke wake akamwambia, enda uchukue muti mikono 50 muti mrefu mikono 50, utengeneze, umweke pale, umuue akiwa hapo. Haman akafurahi sana. Akafurahi sana. Akaona ile siku ya 13 ile Wenye Wayahudi wengine wakiuawa, Mordekai atamweka juu ya mti, amuinue na amuue akiwa pale juu. Sasa usiku mfalme hakulala, ameelezwa yote. Ninaomba kwa jina la Yesu, yule ambaye ameshikilia hatima yako asilale mpaka iachilie. Ninaomba kwa jina la Yesu, yule ambaye ameshikilia barua yako ya promotion asilale mpaka isign. Ninaomba kwa jina la Yesu, yule ambaye ameshikilia baraka zako asilale mpaka aziachie. Yule ambaye ametuma kukusaidia asilale mpaka akutafute kwa jina la Yesu Kristo. Leo, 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 leo Bwana akoseshe mtu usingizi. Bwana akoseshe mtu usingizi. Yule ambaye Bwana amemweka kwa ajili ya kukusaidia akose usingizi kwa jina la Yesu, ili aje kuja na akusaidie. Mfalme akakosa usingizi, akauliza Mordekai amefanyiwa nini? Akasema hajaifanyiwa chochote. Angalia, Haman ako na mpango wa kumuua kwa sababu anamtumikia Mungu. Lakini Mungu amewahi. Mungu awahi, Mungu awahi. Nasema Mungu awahi, Mungu awahi. Awahi kwa maisha yako, awahi kwa nyumba yako, awahi kwa ndoa yako, awahi kwa biashara yako. Mungu awahi, Mungu awahi. Sasa Mungu hadili na junior people like Haman. Mungu hadili na mtu mdogo kama Haman. Mungu anaenda kwa mkubwa, amewahi kwa mfalme mwenyewe. Anauliza, huyu amefanyiwa nini? Mbingu iulize, umefanyiwa nini? Hii miaka ambayo umetumika mbele za Bwana, umefanyiwa nini? Haya matoleo umetoa mbele za Bwana, umefanyiwa nini? Hii kilio ambayo umelia mbele za Bwana, iulize umefanyiwa nini? Kwa jina la Yesu Kristo, leo jibu lipatikane, leo jibu lipatikane. Mungu anamsababisha Mordekai, Ahasuero kuuliza Mordekai amefanyiwa nini? Sasa mkubwa na mdogo wake. Mdogo anapanga kuua, mkubwa anauliza amefanyiwa nini? Angalia Mungu alivyo mwaminifu. Angalia Mungu anavyosikia maombi ya watu wake. Angalia Mungu anavyojibu maombi yake. Wakati mke wake na marafiki wamemwambia Haman, ende umtundike Mordekai kwa mti wa mikono 50. Mordekai amewahi asubuhi bustanini akutane na mfalme amuombe ruhusa ya kwenda kuua Mordekai. Hapo tu mfalme Ahasuero walipomwambia hakuna kitu Mordekai amefanya, akawauliza ni nani yuko bustanini? Wakakimbia kuangalia. Hamani tayari amewahi pale akitaka permission. Akaambiwa ni Hamani yuko. Akaambiwa mwambie ingie ndani. Hamani akaingia. Mfalme akamuuliza Hamani, na kuuliza hivi, ni nini afanyiwe mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu? Wewe ungesema nini? Ni nini afanyiwe kitu ambacho, ni nini afanyiwe mtu ambaye mfalme ataka kumheshimu? Wewe ungesema nini? Sikia Haman venye anaanza. Number 1, mtu mwenye anaheshimika kwa ufalme atafutwe, aje achukue farasi ya mfalme na mavazi ya kifalme. Maana alisema moyoni mwake, hakuna mtu mwingine mfalme anamheshimu isipokuwa mimi. So alijitengenezea maneno. Haleluya. Alijitengenezea. Hakuna mwenye anaaminika, hakuna anayependwa isipokuwa mimi. Kwa hivyo mfalme atafute mtu mwenye anaheshimika kwa ufalme, akuje atandike farasi na nguo za kifalme. Huyo mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu akae kwa huyu farasi. Alafu yule mtu anayeheshimika kwa mfalme atembee mbele ya farasi akitangaza, huyu mtu mwenye amekaa kwa hii farasi mfalme amemheshimu. Unasikia style? Haleluya. Jamani, mko hapa?
Unasikia style yenye Haman anapeana. Baada ya kumaliza hivyo, akamwambia na aheshimishwe na mali, apewe mali. Baada ya hapo, mfalme akasikiliza, akasema jambo hilo ni safi. Akamwambia Haman, enda ufanyie Mordekai venye umesema na lisipungue neno. Shangwe kwa Bwana Yesu. Jamani, shangwe kwa Bwana Yesu. Aliyetaka kumuua Mordekai ndio anatembea kwa mji wote akitangaza Mordekai hafi, lakini anaheshimiwa na mfalme. Mordekai anaheshimiwa na mfalme. Wacha maadui sasa wabadilishwe. Badala ya kukumaliza, wawe ndio watangaze ulivyo mwema. Badala ya kukumaliza, wao ndio wakuletee mali, wao ndio wakuletee baraka, wao ndio washuhudie, wao ndio watangaze wema wako. Ninasema maadui wasikumalize, lakini watumike kukupeleka viwango vingine, kukupeleka viwango vipya. Yaani Mungu anatumia adui kumuinua Mordekai. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie jipange, jipange na uniangalie vizuri. Bwana ametuma maadui kuniinua, usipochunga hautanijua tena. Niangalie vizuri unielewe. Bwana anatuma maadui kukuinua kwa viwango vipya. Bwana anatuma maadui kukubariki na baraka ambazo haujawahi kuwa nazo. Bwana anatuma maadui kutangaza wema ambao Bwana ameweka juu yako. Hamani akachoka. Hamani akachoka. Mtu ambaye nilikuwa naenda kutundika, mtu ambaye nilikuwa naenda kuua, na ni mimi nitembee mbele ya farasi nikitangaza huyu ambaye amekaa kwa farasi ndio mfalme ataka kuheshimu. Hey. Ninaomba Mungu akutendee muujiza kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akutane na maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akufanyie venye Mordekai alifanyiwa. Ninaomba Bwana akufanyie kwa jina la Yesu venye Mordekai alifanyiwa na mfalme. Mfalme aliye juu akufanyie. Mfalme aliye juu. Mfalme aliye juu. Mfalme aliye juu. Mfalme aliye juu akufanyie kwa jina la Yesu. Biblia inasema Haman akatangulia farasi. Mordekai amekaa juu ya farasi. Akatembea tauni mzima siku nzima akisema huyu ndio ambaye mfalme ametaka kumheshimu. Jambo hilo likashangaza kila mtu. Kumbuka barua zimeenda kwa mikoa ya kwamba Wayahudi wanaenda kuuawa, na watu wanajua Mordekai ni Myahudi. Sasa wanashangaa, Wayahudi watauawa wakati Myahudi mwenzao anatangazwa mfalme anamheshimu huyu. Hata wewe ungekuwa provincial commission ungeua watu, ungesema wacha nisubiri kwanza, wacha nione mfalme anafanya nini. Siku hiyo jioni, wamama wenye kimbelembele, wenye kuadvise wazee wrong advices, eti ende umtundike kwa mti. Unaua mume wako tu direct. Nani aliua huyu mwanaume? Nani aliua Haman? Si mke wake ndio alileta umbea. Ende umtundike kwa mti, tena sio mti mfupi, pima mikono 50, mikono 50. Hiyo mti inaenda mpaka wapi? Awekwe huko. Wamama chungeni sana. Wakati mwingine you give wrong advice. Unapea watoto wako wrong advice. Unapea mume wako wrong advice. Unafikiri sasa sana sana ukiwa uko sawa, unafikiri sasa eti wengine hawataikuwa sawa. Mungu ako na mpango wa kila mtu. Mungu anajua kesho ya kila mtu. Mungu anafahamu maisha ya kila mtu. Huwezi assume eti mtu ameisha. Kuna kijana pale Kehancha grade 7 kalienda shuleni hakana hera. Mwalimu ameshika kiboko, kakapotea, kakatoroka, kakasema hiyo shule sitairudi. Wakati kamepotea, Mungu akakaongoza. Kakaenda kakaanza kuchimba hapo nyumbani.
Kwani hapa mali Kehancha kwa kila sehemu, kwani hapa kwetu hakuna mali? Kakachimba kama kanachimba choo, kakachimba, kakachimba, unajua kakakutana na mali. Kimchezo hivyo, katoto kakanunua Harrier, kakarudi shuleni kakiwa na gari ya Harrier. Juzi tu, hata sio siku nyingi, juzi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwahi dharau mtu, hata kama hana shilingi moja, anaweza akaokota pesa hapo kesho. Wewe unacheza na Mungu. Usiwahi dharau mtu. Usiwahi shauri mume wako ama mwanaume, usiwahi shauri mke wako vibaya. Huwezi jua Mungu ana mpango gani na watu. Haleluya. Wewe jiangalie, useme mimi namfanana na Mungu na Mungu ana mpango na mimi. As long as ni Mungu alikuleta katika huu ulimwengu, ako na mpango na wewe. Usikubali kudharau mtu. Mtu asije akakusababisha kudharau mtu. I'm telling you. Mungu ako na mpango nao. Biblia inasema jioni Haman akaenda kwa mke wake na marafiki zake wamekuja kumuuliza venye kulienda. Anawaambia jamani, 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 Mordekai mwenye nilikuwa niue, nimeenda mfalme akaniambia nimtembeze nikimtangaza alivyoheshimiwa na mfalme. Yule mke wake tu, mke, hey, wamama wako na maneno. Yule mke wake ndio wa kwanza kuruka kusema, akasema, wei mume wangu Hamani, kama Mordekai ni Myahudi, ujue yeye atakumaliza. Hata hiyo yenye umefanya ni kidogo, atakumaliza. Yaani sikiliza, yule ambaye amemshikilia Bwana kwa ukweli hawezi akamalizwa na mapepo, hawezi akamalizwa na shetani, hawezi akamalizwa na kuzimu. Bwana atamtetea, Mungu atamtetea, mfalme atamtetea. Bwana aliye juu atamtetea. Kumbuka haya yanafanyika na bado malkia hajamwambia mfalme. Ukumbuke hivyo. So hata si malkia ameingia kusaidia, ni Mungu mwenyewe ameshuka kurekebisha maneno. Baada ya hapo Haman akakumbuka alikuwa amealikwa kwa karamu, akakimbia kwenye karamu, akaingia kwa karamu na mfalme. Mfalme amekaa kwenye karamu baada ya kula na kunywa. Esther anajitokeza, anamwambia mfalme, mfalme, wewe ndio mfalme wa nchi hii, mbona unaruhusu mimi na watu wangu kuuawa? Mfalme, unajua hakujua Esther ni Myahudi. Yeye alioa kasichana kalikuwa kwa ufalme wake, so yeye hakutaka kujua ni mtu ni kabila gani. Akamuuliza, ni nani huyo anataka kuua watu wako? Akasema, huyu Haman mwenye mnakula naye mezani ndio adui wangu mkubwa, anataka kunimaliza na kuua watu wangu. Mfalme akaghadhabika. Biblia inasema hasira ikapanda mpaka mfalme akatoka kwenye meza akaenda nje bustanini. Alipoenda nje, shetani ni muongo. Shetani akitaka ukufe anakudanganyaga haraka. Shetani akadanganya Haman kwamba enda uombe msamaha Esther. Esther naye ameingia kwa kitanda, amekaa. Maana ofisi ya mfalme inakuwa na kitanda. So ameingia kwa kitanda amekaa. Haman ameingia mpaka bedroom. Esther nisamehe. Esther, Esther nisamehe. Esther mbona unanimaliza? Esther tikakonsokia. Esther nisamehe. Amepiga magoti kwa kitanda. Mfalme akarudi. Akapata lijamaa. Haleluya! Akapata lijamaa limepiga magoti kwa kitanda. Akauliza Hamani, huna haya? Hata Esther wangu unataka mubake mbele yangu? Bwana anaweza akabadilisha lugha. Bwana anaweza akabadilisha lugha. Bwana anaweza akabadilisha hali. Bwana anaweza akabadilisha mambo. Kama uko pale unasema Bwana badilisha mambo, sema niko hapa Yesu, badilisha hali, badilisha maneno yangu, badilisha mambo yangu.
Na wakati huu ukisimama, ukiweka mawazo yako kwa Bwana Yesu, abadilishe hali na mambo ya maisha yako. Kama uko pale ukweli ndani ya moyo wako unatamani Yesu abadilishe mambo yako, nafasi ni yako, kimbia hapa tumuite Bwana. Sikiliza mpendwa, wakati huo huo mfalme akaamrisha Haman. Maana wakati amesema hivyo, wale walinzi wa mfalme wakateka yule Haman. Wenyewe wakasuggest, wakamwambia mfalme, tazama kuna mti uko tayari. Je, tumuweke kwa ule mti? Kuna mti uko tayari. Kauliza mti gani? Mti wa kunyonga mtu. Akasema muende mnyonge pale pale. Ule mti ambao Haman alitengeneza kumnyongea Mordekai ukatumika kumuua Haman. Leo kwa jina la Yesu Kristo, yale ambayo yalikuwa yanakuumiza, wacha Bwana yabadilishe, yaanze kukutetea, yaanze kukutetea, yaanze kukutetea. Bwana abadilishe hali, Bwana abadilishe hali. Wewe mlilie tu Bwana, weka mawazo yako kwa Bwana, wewe mtazame Yesu, tazame Yesu aliyebadilisha maneno, tazame Yesu aliyebadilisha maneno. Abasarabo yakarabo serebo randarabo sayabakata. Rabo sarabo la kalabo serebo la kalabo yandarabo sekeda. Ramasaraba la kalebo serebo yandarabo sekete. Ramasarabo la kalabo sarabo yandarabo yakata. Kuna Yesu anaishi, kuna Yesu anaishi, kuna Yesu anaishi, kuna Yesu, kuna Yesu anayekumbuka watu. Oseketerererererererere. Rebo yakatarabo sayada kadabo yada. Hali zenu Bwana zibadilishe, mambo yenu Bwana alibadilishe, masuala yenu Bwana yakumbuke sasa alivyomkumbuka Mordekai. Wacha Bwana kukumbuke. Ramasekayada, nyumba ambazo zimekuwa attacked, zilizoshambuliwa kwa sababu umesimama kwa ukweli, familia zilizoshambuliwa kwa sababu umesimama kwa ukweli, nyumba ambazo zimeshambuliwa kwa sababu umesema ukweli. Wacha Bwana akutetee, wacha Bwana akutetee, wacha Bwana kukumbuke, wacha Bwana kukumbuke. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana mchana wa leo. Yeye peke yake ndiyo msaada, yeye peke yake, yeye peke yake, yeye peke yake. Maseketele boraka yabada mayandarabasaka yakaderebo sekeda marakatalabosaka yakadabakadaboda marakaterebo sayabada akayabasereboya rakayatararara.
Yesu wa uzima Bwana Yesu, Baba yetu Mfalme.
Yaba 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 yabada yaba yaba yabada. Mlilie Bwana. Esther walimlilia Bwana kwa siku tatu. Chukua muda mlilie Bwana. Mwaga moyo wako mbele za Bwana. Jiachie mbele za Bwana.
Yes. Oh, Yesu yandererebo.
Ayerebo serebo rakayada bosedebo rakada remaseka yabada katerebo serebo yadaraba
Rabababo sandererebo saya. Jakapatera basetererebo yandererebo.
Yes, Jesus, we bless you.
eremosa yabalika yadaraba.
Bwana,
Mungu wa Mordekai,
Yesu wa uzima, Mungu wa
oh Baba Yesu,
Mungu uliyefanya
upendo. Yesu
wewe ni Mungu hujawahi shindwa.
mpango Mordekai akapona. Angalia vilio ya watu hawa Bwana, angalia vilio vya watu hawa Bwana, angalia mateso ya wanao, angalia mateso ya wamama, angalia mateso ya wanaume, angalia mateso ya kanisa lako.
Siku zote uko na mpango, siku zote una mpango mwema, siku zote urarabashanderera baba baba santoroboria rabababariko.
Shaya karabona, shaya katalaba saya, shaya katalaba.
Oh Yesu yakata yatorobo sandorobo kota.
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, angalia kilio.
Oya moya boya bosaraba yandara.
Nakuamini Bwana, nakuamini Bwana, naamini neno lako litatimia kwangu leo, neno lako litatimia katika maisha yetu leo.
Wewe peke yako tu unaweza ukamsahau mtu. Wewe peke yako tu ndio usiyechoka na watu. Wewe peke yako Bwana ndio unakamilisha kazi ya neema ndani yetu kwa utukufu wa jina la Bwana.
Neno lako Bwana likatele bashando
Yakayabasa.
Baba Yesu,
Bwana
ribababa santoya
tawala tamalaki.
anabadilisha hali yako.
yabari bosaya.
Bwana anaondoa vilio.
Fanya kusudi na mapenzi
Kutana nasi Bwana,
Bwana anaondoa vilio.
yako.
kutana nasi leo Bwana,
Yesu
Yakayabada.
tuondolee uchungu,
Bwana,
Yasakata.
tuondolee kilio Bwana, leta
Kuna neema ya Bwana juu yako.
unaweza Bwana Yesu,
shangwe na furaha katika maisha yetu Bwana,
Barakaterebosa.
unaweza Bwana Yesu, unaweza Bwana Yesu, unaweza Bwana Yesu.
leta furaha Bwana katika nyumba zetu, leta furaha Bwana. Oh Bwana Yesu unaweza.
Yesu unaweza Bwana Yesu.
Bwana, ulikumbuka Mordekai, ukakumbuka Baba Wayahudi, ukukubali Bwana wakufe kwa mkono wa mtesi.
Unaweza ukafanya yaliyomshinda Bwana mwanadamu. Yesu we. Rande malaba basadara la.
Bwana, uliwakomboa na kuwatetea. Nasi Baba tutetee, Bwana tupiganie, Bwana kutana nasi leo. Kila raba shanda rababose,
Weza,
kila amani yaisha.
weza, unaweza,
Ramayabasakatalabasaka. Rabayakataraba.
weza,
Wacha Bwana kukumbuke, wacha Bwana kukumbuke.
unaweza,
Bwana kukumbuke sasa. Abadilishe hali yako. Akuone huruma sasa. Shaya katarabaya. Shara katarabaya.
unaweza, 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 e Mwokozi,
Shakayabata. Bwana anakugusa kabisa.
unaweza,
Bwana anakutoa hapo. Anakuvusha.
ponya, unaponya, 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 e Mwokozi, unaponya,
Anakuvusha ng'ambo nyingine. Anakuvusha. Bwana anakuvusha. Bwana anakuvusha. Bwana anakuvusha. Shakatalaba ya daraba sakala.
unainua, unainua, wainua, wainua, e Mwokozi, wainua, e Mwokozi, kutoka mavumbini Yesu, wainua, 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 e Mwokozi, wainua,
Bwana kuvusha, Bwana kuvusha. Baya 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 baya. Shaya katele baserebo ya kadarabasa. Bwana one hali yako, Bwana one hali yako.
Yesu unaweza, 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 unaweza,
Bwana kukumbuka leo. Umejiwakilisha kwake. Bwana amekuona. Akutendea alivyomfanyia Mordekai.
unaweza,
Akukumbuka alivyomkumbuka Mordekai.
Yesu unaweza, unaweza, hujashindwa Bwana, unaweza, unaweza, nakuamini, unaweza, na kungoja kwa saburi, unaweza, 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 unaponya Bwana, unaponya, unaponya Yesu, unaponya,
Bwana akusaidie. Bwana akutetee.
unafanya yote Bwana, unaponya Bwana, hujashindwa Bwana, unaponya Yesu, wakumbuka Bwana, unakumbuka Bwana, wakumbuka, e Mwokozi, wakumbuka Bwana, kumbuka e Mwokozi, wale walosaulika, kumbuka, wakumbuka, kumbuka,
Bwana akutetee.
Warejesha e Mwokozi, warejesha e upendo ulopotea, warejesha, warejesha Yesu, e Mwokozi, warejesha e watoto walopotea, waume wote Bwana, rejesha, warejesha e Mwokozi, warejesha e huduma zilopotea, warejesha, warejesha Yesu, warejesha, sababu unaweza, utashinda Bwana, unaweza, unaweza, e Mwokozi, unaweza e
Aya rasekerebo yerererere. Bwana anayetenda kukumbuka, Bwana anayefanyia wengine, Bwana aliyemfanyia Mordekai, leo anakukumbuka, leo anakukumbuka,
tunaamini unaweza, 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 unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi.
leo anakukumbuka. Rabaya rabasada rabaya
Naamini Yesu unaweza yote yaliyonishinda mimi, unaweza.
Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu kubwa, Mungu wa kurejesha sasa, Mungu abadilishe hali, aliyebadilisha hali ya Mordekai abadilishe kwako. Ayata takata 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 rabose deboko.
Naamini Yesu unaweza yote yaliyonishinda mimi, unaweza. Naamini Yesu unaweza yote Bwana yalonishinda mimi, Yesu unaweza. Kama ni ndoa yangu unaweza, ninajua Bwana unaweza. Naamini Yesu unaweza. Maisha ngumu yanishinda, lakini najua Yesu unaweza, unaweza.
Unaweza. Kilio cha siku nyingi Bwana, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza. Sema naamini Yesu unaweza yote. Yesu Sema naamini Yesu
Anaweza. Ni muweza yote
yaliyonishinda
mimi
anaweza.
Baba, tunakushukuru kwa uponyaji wako. Tunakushukuru maana umeponya nyumba zetu, umeponya familia zetu. Tunakushukuru Mungu wa amani, maana waliotutafuta, waliotuchongea Bwana, waliotutafuta kwa ubaya, Mungu wa amani unawabadilisha, unasababisha watushangilie, na tusababisha watusukume kwenda kwa hatua nyingine, unatusababisha watusukume kwenda kwa baraka mpya. Bwana, yote ambayo adui alikuwa amepanga juu ya wanao waliosimama katika ukweli, waliosimama katika maombi, wale ambao wameshambuliwa maana watembea katika njia iliyo haki, wanaoshambuliwa maana wanafanya mapenzi yako, wanaoshambuliwa maana wanakuabudu kwa ukweli. Mungu wa amani, Mungu wa amani, uliyemwona Mordekai unawaona leo, unawaona leo. Shaya daraba seda yada. Unakumbuka watu wako, unakumbuka kanisa lako Bwana.
Ndiyo Bwana Yesu.
Yakata kata ta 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 ya ta ta kata bodaka ya da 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 ya da.
Yes, Jesus. Yandera saya.
Bwana, waliokuabudu kwa ukweli, waliotoa matoleo yao kwa ukweli, waliofanya kazi yako kwa ukweli, na adui akaingia kuwashambulia, unawakumbuka sasa.
Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Maana ukweli huwezi achia mtu wako, wewe mwenyewe utatafuta njia ya kumtoa pale.
Yes, Jesus.
Bwana, ninajua umetutoa pale, nimejua umetutoa kwa mateso hayo, nimejua umetutoa kwa mitego hiyo, nimejua umetutoa kwa nguvu hizo. Ninajua Bwana umetupokonya kutoka kwa mitego ya muindaji. Hamani alimuinda Mordekai, lakini Bwana ukamtetea. Wote wanaotuinda wewe tutetee. Wewe unatutetea leo, wewe unatutetea Baba, unatukumbuka.
Yes, Jesus. Oh, yes.
Hautatuacha, hautatuacha, hautatuacha Yesu, hautatuacha,
Yes, Lord. Oh, yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord.
hautatuacha Bwana,
Yes, Jesus.
hautatuacha Bwana, hautatuacha Bwana, hautatuacha Bwana. Kila mmoja wetu ataondoka hapa akiwa na ujasiri kutoka kwa Mungu. Kila mmoja wetu anatoka hapa akiwa na ujasiri wa pekee, maana Bwana ameshuka tuokoe, Bwana ameshuka tukomboe, Bwana ameshuka tukumbuke, Bwana ameshuka tusaidie.
Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Ndio Bwana. Yes, Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, Jesus.
Pata amani ndani ya moyo wako, pata amani ndani ya moyo wako.
Yes, Jesus.
Nguvu za Bwana ziguze moyo wako, nguvu za Bwana ziguze moyo wako. Moserebo yetereketerebo saya. Kuna msaada hapa leo, kuna msaada, kuna msaada. Oh ya basikete. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Yes, Jesus.
Thank you Jesus. Glory to your name. Glory to your name. Glory to your name.
Yes, Jesus.
Glory to your name.
Yes, Lord.
Glory to your name.
Glory to Jesus.
Glory to your name.
Glory to you, Jesus.
Sante kutukumbuka Bwana.
Asante Yesu.
Sante kuponya nyumba zetu.
Asante Yesu.
Sante kuponya ndoa zetu.
Asante Yesu.
Sante kuponya familia zetu.
Asante Yesu.
Sante kuliponya kanisa.
Asante Yesu.
Walioshambuliwa kwa sababu wamesimama imara.
Asante Yesu.
Nyumba ambazo zimeshambuliwa kwa sababu zimesimama imara, miili ambayo imeshambuliwa kwa sababu imesimama imara.
Oh, yes, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu.
Bwana unaitetea leo, Bwana unaitetea leo.
Asante Yesu. Oh, yes, Jesus.
Oh, yadakatarabosayada rabaya serebo yandarabasakata.
Yes, Lord Jesus. Yes, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Ubarikiwe Bwana
Amen.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mpendwa. Naomba ukae.